Kulikuwa na mwongozo kutoka wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kanuni ya 76, kwa kuokoa muda, kuna uchangiaji ambao sasa hivi ambao unaendelea ndani ya Bunge na hasa Bunge la jioni ya leo. Kuna lugha ambazo zinatumika si za staha, mfano kuwaita watumishi ambao waliaminiwa na serikali ambao wanaitwa maafisa utumishi kwamba ni mambumbumbu. Lakini kuna mchangiaji mwingine kasema washamba, tuache ushamba. Lugha hizi mimi nadhani si nzuri. Sisi kama wabunge ni kioo cha jamii. Tukianza tabia hiyo ya kuleta matabaka, kuwaita watumishi wa serikali kwa lugha tofauti tofauti, na sisi wabunge kama mnakumbuka, tuliwahi kuitwa tu kidogo humu kwamba tunachangia kama vile waganga wa kienyeji, tulikasirika sana. Kwa hiyo naomba mwongozo wako, lugha hiyo si nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ufafanuzi na mwongozo wa jambo hilo ambalo limetokea kwa jioni hii ya leo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale Mheshimiwa Hussein Amad kwa kanuni namba 76 akiomba mwongozo, na kanuni inampa uhuru kama jambo limetokea mapema leo, kama linafaa au halifai. Lakini pengine kabla sikutoa mwongozo, niwakumbushe waheshimiwa wabunge pia kwamba hawezi kuruhusiwa, huwezi kusimama na kuzungumza kwa mujibu wa kanuni yetu ya 67 kifungu cha pili. Ili usimame kuzungumza inabidi upewe kibali au uruhusiwe na Mheshimiwa Spika. Sasa amesimama kwa kanuni namba 76 kama alivyoitaja, lakini nafikia na koti kanuni namba 71 ya mambo yasiyoruhusiwa bungeni ambayo yameainishwa pale ndani. Sasa kwa kuwa ameeleza kwamba ameshatokea, tutaielekeza Hansard tupitie tuone, na kisha baadaye tutamjibu kama alikuwa anaruhusiwa au la. Kwa hiyo nafikiri tutaitolea mwongozo hapo baadaye. Na hizi shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kikao cha 10, mkutano wa 11 bunge la 12.